Inakuwa vipi, inakuwaje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Mpaka sasa hivi watu wengi wanajiuliza kwamba Paul Makonda uko wapi, kwa sababu zimepita siku kadhaa Makonda hajaonekana kama ambavyo hajaonekana kwa wananchi wake kama kawaida yake, kitu ambacho kimeleta taharuki na kila mmoja anajiuliza Makonda yuko wapi? Sasa katika kufuatilia hivyo tukaona aliweza kufanyiwa mahojiano rasi wa Arusha na akawa ameulizwa kwamba Makonda yuko wapi, Paul Makonda yuko wapi, na rasi akasema kwamba Paul Makonda yupo likizo, na wakamuuliza kwamba kuna tetesi ya kwamba kuna anaumwa, je, ni kweli? Lakini rasi akasema yeye hajui lolote. Akaulizwa kwamba sasa unaweza kuambia nini wananchi kuhusiana na Paul Makonda, labda atarudi lini kwenye majukumu yake ya uongozi? Akasema yeye hawezi kuongea lolote kwa sababu hajui chochote, kitu ambacho kikazidisha taharuki zaidi kwamba rasi anasema hajui chochote na hawezi kuongea chochote kuhusiana na Paul Makonda. Yeye anachojua ni kwamba yupo likizo tu basi. Sasa Mange Kimambi bwana, kwa vile yeye ni mtu ambaye waga anaongelea sana kuhusiana na mambo ya siasa, ne bwana wakawa wamemfuata watu na kumuuliza kwamba Paul Makonda yuko wapi? Paul Makonda yuko wapi? Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba naulizwa sana kuhusu Paul Makonda. Jamani, mnanijua nilivyo domo kubwa. Ningelikuwa nimepata information ambazo nina uhakika nazo kwa 100%, ningekuwa nishawapa hizo information nazo, ningekuwa nishawapa hizo information, lakini information nazopata nimeshindwa kuziverify kama ni fact, na mie hakuna kitu nalinda kama credibility yangu kwa Watanzania. Ni bora nisiseme kitu kuliko niseme then kiwe sio cha ukweli. So mkiona kimya kwenye issue, jueni sijapata habari yenye uhakika 100%. Anasema anyways, Mungu huwa anaingilia vita zetu. Naamini kuna siku tutapata good news kwenye zile za anasema kwamba kama zile kuhusiana na rais ambaye tayari sasa hivi ameshatangulia mbele za haki, Magufuli. Sasa hapa maana yake Mange Kimambi kitu ambacho anakisema ni kwamba mpaka sasa hivi na yeye licha ya UCNN wake, lakini bado hajapata kitu kuhusiana na taarifa kumuhusu Paul Makonda. Anasema taarifa ambazo anazozipata anashindwa kuamini kama ni fact kwa sababu zinakuwa hazipo na uhakika 100%. Naye anasema kitu ambacho anakilinda ni credibility yake kwa Watanzania, uaminifu ambao kautengeneza kwa muda mrefu ndo kitu ambacho anakilinda. Pia akaja akasema kwenye hiyo last paragraph na kuunga mkono kabisa Mange Kimambi kwa 100% Mwenyezi Mungu atazidi kutupigania na kutuwezesha kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu anaona kila kitu, anajua kila kwamba kwa sababu anaona kila kitu, anajua kila hila na ghiribi, anajua yote hadi yaliyo sirini. Yakaja akasema kwamba sio Mwenyezi Mungu, sema watu wanaua. Yakaja akasema pia kwamba wewe personally ushafanyiwa chochote na mzee au ndio kuigaiga tu kila siku? Yakaja akasema kwamba unakuta limemaliza chuo hilo jitu, thinking capacity yake ni ndogo, mchezo walioufanya. Okay, hapa naona umeanza mambo ya siasa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mange Kimambi usio unamwongelea vibaya mzee wetu Bwana Magufuli, alikuwa ni mwema sana. Yakaja akasema hapana, kwa damu ya Yesu ataishi mpaka atimize aliyoandikiwa na Mungu. Yakaja akasema pia kwamba ila sister au si anasemaje, Mange mwambie bwana wako Manara atuachie timu yetu, hatumtaki bwana. Yakaja akasema pia kwamba na uzee ule anatuchosha jamani, ana vitu vingi vya kufanya, hatumtaki kweli kweli walai. Heo mwachie Ally Kamwe tu, mtu ana miaka 70 Anaingia kwamba anaingia miaka 90, siapumzike yule mzee. Yakaja akasema kwamba Mungu amponye Makonda wetu, kwa sababu kwamba huyu Mungu amlinde. Anasema kwamba watakao mzuru huyu kiumbe hawataishi kwa jina la Yesu. Huyu akaja akasema kwamba sawa dada, basi tupe hata zari kamwe ili tulale, anaumbu nao wapate chochote kitu. Yakaja akasema pia kwamba hata kufa bali ataishi tena, ataishi sana tu. So hapo unaonekana watu wengi wanaamini Paul Makonda anaumwa. Yakaja akasema Mungu amlinde na ampe afya njema. Yakaja akasema amin, kwa sababu kwamba amin, hakuna asodhambi. DJ leta wimbo wa nitakufaje. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tumuombee Arusha, tunampenda sana shujaa wetu. Kwa sababu kwamba mwamba yupo anatumia strategy ya Putin. Waaminisha maadui kwamba umezima. Huyu akaja akasema kwamba good news tena. Huyu akaja akasema pia kwamba waliokuwa wanakutuma kumtukana na sasa kumtukana rais aliyetangulia mbele zake Magufuli, na sasa wamekutuma kumtukana Samia, wamefukuzwa wizarani. Na anasema kwamba na sasa hauna tena pa kutolea taarifa. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndio tutapata bad news zako before za Makonda. Anasema kwamba Mungu ni fundi sana. Akasema kwamba Mungu amlinde Makonda wetu. Akaja akasema kwamba Mungu naomba Makonda, Mungu naomba Paul Makonda awe mzima, nampa pumzi mpya in Jesus name. Kasa kwa Mwenyezi Mungu amjalie heri na uzima inshallah. So ndio hivyo, ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.